Hallelujah. Hallelujah. Kama unafurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana, unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi zaidi. Amen, amen, amen. Ninasikia kupendelewa sana kuweza kufika hapa Iringa Central Church, si ndio? Yes, kwa majina yangu kama alivyosema ninaitwa James Kiala Gwamaka Isegelekesye Mwakyembe. Najua haya tu kama wewe umetoka kwenda unaweza ukayatamka vizuri, lakini ukiyashindwa basi acha. Tunafupisha ile Kiala Gwamaka Isegelekesye Mwakyembe tunaita Kim. Kwa hiyo unaweza tukaniita James Kim. Hapo ukisema James Kim maanake umeunganisha Kiala Gwamaka Isegelekesye Mwakyembe. Haleluya. Kwa hiyo tukiniona kama ukishindwa mengine wote tusema Mchungaji Kim, sio Mchina, lakini ndio majina hayo matatu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Maandiko ya msingi ambayo tutahubiri kutoka hapo ni katika kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 na mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Ninaamini labda itakuwa displayed hapa, maana sikuja na Biblia ya Kiswahili, nimejisahau. Asante sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa 13 na 14. Naamini umefika hapo. Leo ni kusumbue kidogo. Kama umefika, ningetamani tusome wote, sababu ni lugha ya Kiswahili. Ningetamani kama umefika hapo tusome wote kwa pamoja. Ni mistari miwili tu, sio mingi. Kwa hiyo naamini haitotusumbua, haitotupa shida. Tumefika hapo watu wa Mungu. Naamini nyinyi mchungaji wenu ni mwalimu, kwa hiyo hamna shida na haya mambo. Mtu akiwa anahubiri na kuna kufundisha akiligeuza kanisa darasa, nyinyi hamna shida. Kwa hiyo hapa ningetamani nisikie sauti zenu tukasome kwa pamoja. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 13 na 14. Kama tumefika basi nitahesabu mpaka 3, alafu tutasoma kwa spidi ambayo nitakuwa mimi naiongoza. 1, 2, 3. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Naonaje tukirudia tena? Sinapendeza eh? Hebu turudie tena. 1, 2, 3. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Na Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Mambo ambayo nataka
Muhula manake ni kipindi fulani cha kutimia kwa jambo fulani, si ndio watu wa Mungu? Tunapozungumza majira, kuna majira ya kulima. Yaani unaenda kumtembelea mtu huku amelima, kwenda kulima, yule kumbe alichelewa majira. Kwa hiyo amelima pakubwa, ila alichovuna ni nini? Kidogo. Kwa sababu gani? Alichelewa kupanda. Kwa alipochelewa kupanda, kumbe majira ya kupanda yamefanyaje? Yamepita. Kwa hiyo mavuno aliyoyapata, ulipofika wakati wa mavuno, mavuno aliyoyapata ni nini?
Pili ambao ahadi za Mungu zimefungamanishwa nazo, tunaita majira. Na hapa anamwambia Abraham kwamba kwa muhula wake nitafanyaje? Nitakurejea. Maana yake sasa, na huu ndio muda ambao Mungu amefungamanishwa nao. Anakuja ile muda ambao Mungu amefungamanishwa na Mungu hajafungwa na Kronos, ila Mungu anajibu ahadi zake katika Kairos. Maanake kuna kipindi ambacho serikali ya mbinguni yenyewe imeamua. Sasa kule mbinguni hakuna dakika, hakuna siku, hakuna saa, ila tu inajua kwamba wakati fulani ukifika tutampa mtu fulani kitu fulani. Sasa hapa Ibrahimu ameahidiwa toka wakiwa na miaka 75. Ameahidiwa na Sara mke wake akiwa na miaka karibia 65, waliahidiwa kuwa na nini? Na mtoto. Kumbe majira ya Mungu, muhula wa Mungu kumpa mtoto ilikuwa ni miaka 25 baadaye. Halo. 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 Sasa haya hayafanani, majira hayafanani. Sio kwamba yote lazima uchelewe. Ndio maana Petro anawashauri wale Wakristo wa kwanza ambao walianza kupata shida.
Nimesema sio wa milele, si ndio? Lakini Mungu ni wa milele. Huyo Mungu wa milele ana uhusiano na mimi. Amechagua kuwa na uhusiano na mimi mwanadamu nisiyo nini wa milele. Ukweli mwingine ambao nataka tuufahamu tunapozungumza kutembea na Mungu wa majira na nyakati, Mungu asiye na dhana ya kuwahi wala kuchelewa, kwa mujibu wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, anasema Mungu yeye hana kuwahi wala kuchelewa. Kama mimi na wewe tunavyozani kuwahi na kuchelewa, maanake yeye hafungwi na muda, lakini anahusiana na mimi mwenye mwanadamu mwenye dhana ya kuwahi na kuchelewa. Halo, halo, sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mungu wetu huyu hana dhana ya kuwahi wala kuchelewa. Yale maswala mbona amechelewa sana, mbona amewahi sana, hayapo kwa Mungu. Yeye anapofanya anafanya kwa sababu ndiyo wakati wake wa kufanya. Lakini sasa anahusiana na mimi ambaye nina wakati naona kama amechelewa, alafu wakati ninaona kama kwangu amechelewa, kwa mwingine naona kama amewahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninawezaje kuhusiana na huyu Mungu bila kuwa na tashwishi? Nasema tashwishi, neno zuri la Kiswahili. Nimekuwa nikilisikia watu wanasema tashwishi. Kwa kweli sijui tafsiri yake sana, ila naona ni kama jambo ambalo halijakaa sawa hivi. Nimelipenda tu linavyo sound tashwishi. Na mimi naonekana na misamiati ya Kiswahili. Ninawezaje kutokosa? Unajua naweza nikatafuta tashwishi kama kupata shida. Ninawezaje kuwa na utulivu? Ninawezaje kuwa calm? Wakati mimi ninaona kuna kuwahi na kuchelewa, alafu Mungu hana hiyo dhana ya kuwahi na kuchelewa. Sasa tunawezaje kuhusiana vizuri na huyu Mungu? Hapo ndipo nasema ndipo ilipo hekima ya Elifazi. Unamfahamu Elifazi? Elifazi ni mmoja wa marafiki wa Ayubu. Marafiki zake wazuri, lakini wakati wa mapito yake kuna wakati aliwaita marafiki wataabishaji. Elifazi alikuwa ni mmoja wa marafiki. Vitu vingi ambavyo Elifazi amezungumza katika kitabu cha Ayubu, vingi havipo sahihi kuhusu Ayubu. Lakini hapa kuna kitu ambacho alikisema ambacho hiki naona Elifazi alikipatia. Elifazi anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Huyu ni Elifazi anamshauri Rafiki yake Ayubu. Ayubu wakati huo anapita katika kipindi kigumu. Kuna mengine amesema kuhusu Ayubu hayakuwa sahihi, lakini hili Elifazi alizungumza jambo lenye hekima na la kweli kabisa, kwamba unahitaji sana kumfahamu Mungu, kwa sababu sasa nimetangulia kukwambia mimi na wewe ni ambao tumeumbwa katika muda sio wa milele. Mimi na wewe tuna dhana ya kuwahi na kuchelewa, lakini Mungu tunayehusiana naye hana hiyo dhana ya kuwahi wala kuchelewa. Sasa ili uhusiane vizuri na Mungu, Elifazi anatushauri kwa kupitia ushauri aliyompa Ayubu ya kwamba unahitaji kumjua sana Mungu ili iweje? Ili uwe na amani. Na mbili, anasema ukiwa na sasa na amani ndivyo mema yatakavyofanyaje? Yatakavyokujia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ina maana sijui wewe kitu gani ni cha thamani kwako. Je, ni vizuri ukawa na magari 100 lakini hauna amani? Ukawa na akaunti ya zenye kila hela za hapa duniani, zenye dola, zenye hela ya China, ya Japani, ya Uingereza na hizi za kwetu za madafu. Yaani wewe una akaunti za kiafu zimejaa hela nyingi lakini hauna amani. Sijui kwako ni kipi cha muhimu, lakini nimeona watu wana magari, watu wana fedha, wanavikimbia vyote, wanaviacha vyote kwa sababu hawana nini? Hawana amani. Kwa mimi ninafikiri kuwa na amani ni jambo la muhimu sana. Kama tungeweza kuongeza katika mahitaji ya mwanadamu, mbali na chakula na mavazi, ninafikiri amani ni hitaji pia la muhimu sana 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 la mwanadamu. Haleluya, haleluya. Sasa kumbe, ili tuwe na amani hii ambayo ni hitaji kubwa la mwanadamu, ni vizuri tukazifahamu njia za Mungu. Huyu Mungu tukazijua njia zake, maana ukizijua njia zake utakuwa na nini? Na amani. Pale Elifazi alipomshauri Ayubu akamwambia mjue sana Mungu. Neno lile ambalo mjue, ametumia kama mjue, ile neno mjue katika lugha ya Kiebrania, lugha ya asili iliyoandika Biblia, ni sakani. Sakani maana yake nini? Kuwa na kufahamu mtu anatendaje kazi zake, anafanyaje mambo yake. Lakini pia ya mke na mume, uhusiano wa mke na mume, wazungu wanasema intimate close fellowship, intimate fellowship, yaani ule uhusiano wa ndani mke na mume wanapooana, zile ndoa changa, kikishapita kipindi cha honeymoon, kila mtu ni mzuri. Kwa hiyo honeymoon ikiisha sasa, kila mtu anaanza kuishi maisha yake, ndipo ambapo tashwishi huwa inaanza katika mahusiano ya nini? Ya ndoa. Maana utagundua kumbe huyu anakoroma, mara kumbe huyu anafanya nini, alafu mara huyu ana tabia ambazo mamako alikuwa anazikataa, umelelewa. Kwa kuna vitu fulani pale vinatokea. Sasa kile ni kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi cha nini? Cha tashwishi. Sasa ili ndoa iendelee kuwepo, maana yake inabidi huyu mwanamume amjue mke wake na mwanamke amjue mume wake. Wanapofahamiana vizuri, ndio utakuta sasa wanapita salama kipindi kile cha tashwishi, alafu wanakuta kipindi cha nini? Cha utulivu na amani. Na hapo ndipo ndio ndani watofautiana. Kila mtu alichukua nafasi, muda wa kumwelewa mwenzake, jinsi gani anawaza. Wakati mwenzako yupo kwenye majira ya kuoa au kuolewa, we bado unamlingana Bwana. Subiri, maana majira yako yatakuja. Usianze kupata una panic mpaka unaanza kuzeeka kwa sababu ya uchungu. Sura yako ukipaka na mafuta yanagoma. Unajua wakina dada wanaelewa, kuna wakati unapaka mafuta ya aina zote yanafanyaje? Yanagoma, mpaka unaanza kusema labda ngozi yangu ina ngozi yako haina matatizo, moyo wako ndio una matatizo. Moyo wako ukikaa sawa, mafuta yatakukubali tu, hata kama ni ya mgando. Kisa ni kwamba umepambana kujiweka kwenye majira ya mwenzako.
Yatakuja. Unachotakiwa kukishika ni kimoja tu, kwamba Bwana analiangalia neno lake alitimize. Kwa hiyo huyu Mungu anayeliangalia neno lake ili alitimize, yeye analitimiza kila mtu kwa majira yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwenzako anaweza kuwa kwenye majira ya kujenga nyumba, kweli mmeajiriwa sawa, kweli mmeoa sawa, kweli labda mmeenda kuna mambo mnafanya sawa, lakini unasema au kipato unakiona, mbona kipato changu na chake ni sawa, lakini mwenzako anajenga nyumba, wewe huwezi kujenga nyumba. Relax, tulia, subiri majira yako yafike. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu yoyote yule, kwa sababu pamoja mnaweza mkawa kwenye kronos moja, lakini majira ni tofauti. Hebu fikiri, toka Mungu anamwahidi Ibrahim na Sara kuwa na watoto, watu wangapi ambao hawana agano na Mungu walikuwa wanapata watoto? Alafu wao wenye agano na Mungu hawapati watoto. Kama Abraham na Sara wangejilinganisha, na hapo ndio tunaona makosa aliyoyafanya Sara, maana akajilinganisha na watu wengine, akaona sasa huyu Mungu anachelewa, kwa hiyo ngoja nimsaidie bwana wangu. Akampa Hajiri kijakazi wake, lakini akamzaa mtoto Ishmaeli. Ishmaeli hakuwa kwenye mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na ukifanya ndivyo sivyo, unaweza ukajikuta unaingia hasara kubwa. Kocha msingi, muamini Mungu na ahadi zake, alafu amini kama alivyosema. Yeye amesema kama mvua inavyonyesha haitorudi, lazima lina neno lake alilolituma, aliloliachilia litatimiza kile lilichoagizwa kufanya. Haleluya, haleluya. Mspaniki bwana, foleni yako inasogea. Cha msingi relax. Ukiona mwenzako amepata, mwambie Bwana nashukuru, foleni yangu inasogea. Halo, halo. Ukiona mwenzako amefanyaje? Amepata, sema Bwana, hebu furahi naye. Unajua kuna wakati mtu anakuja kushuhudia hapa, yaani kule mwingine inamkereketa. Na sasa sisi tu Mungu anavyotufanya kama familia hapa ni ili tufurahiane. Sema shetani anatupiga hapo kwenye ufahamu. Na unajua Hosea 4:6 imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo anatuchezea hapo. Utakuta mtu anaanza yani mlikuwa mnasalimiana vizuri, baada tu ya Mungu kukufanyia jambo fulani hakusalimii tena. Hapo kilichoingia ni kwamba kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Ila ukijua ya kwamba haya ni majira yake, ya kwangu yanakuja, utafurahi pamoja naye. Ukifurahi pamoja naye, maanake majira yako atakapokuja na yeye atafurahi pamoja na wewe. Halafu furaha ya Bwana itakuwa dhahiri ndani ya kanisa lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tujifunze hapa, kuwa makini kutambua majira ili usijepitwa. Kuwa makini. Kuna mambo mawili yatakusaidia. Majira yanapofika milango inafunguka. Yaani kuna milango ambayo kutegemea ianze kufunguka, inaanza kufanyaje? Kufunguka. Lakini wakati huo huo na upinzani unazidi kuwa mkubwa. Maana shetani na yeye anakuwa amesense kwamba sasa huyu mtu amefika wakati wake, na yeye anaongeza upinzani mwingi kuhakikisha ya kwamba haufiki ili utoke nje ya reli. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, thibitisha imani kwa Mungu kwa kufanya sawasawa na ahadi yake. Thibitisha imani yako kwa Mungu kwa kufanya sawasawa na ahadi yake. Haitoshi tu kumwambia Mungu ninakuamini. Yaani Ibrahim na Sara isingetosha tu wao kusema ninamwamini Bwana atafanya neno lake. Amesema wakati huu huu mwakani Sara atapata mtoto bila kuingia kwenye matendo. Nafikiri hapa si mnanielewa nyie watu wa Mungu? Si mnanielewa ninachomaanisha hapa? Pamoja na hapa ilihitaji hawa watu wasiangalie mazingira walionayo. Halo, halo. Inahitaji usiangalie mazingira ulio nayo. Maana iliwahitaji Ibrahim na Sara kujizima data. Sijui kama unanielewa. Iliwahitaji kufanyaje? Kujizima data. Wasijione wazee, wajione nini? Vijana.
Maandiko yanasema taratibu za Sara zilikuwa zimefanyaje? Zimekoma. Ilihitaji Sara ajizime data kwamba taratibu zake zimefanyaje? Zimekoma.
Yani asiangalie kwa macho ya nje, aangalie kwa macho ya nini? Ya ndani. Halo. Halo. Na walipothibitisha imani yao kwa ahadi za Mungu, tunajua ya kwamba kipindi ambacho Mungu alikisema kwamba Sara atapata mtoto, na alipata nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha. Kwa hiyo ninakutajia tu haya masomo ili ambayo tunajifunza katika hivi vitakusaidia. Na jambo la nne ambalo nataka tumalizie hapo, tunajifunza yanapofika majira. Kwenye Wagalatia 4:4 amesema utimilifu wa wakati. Mungu kwa kweli huwa anafanya vitu vya ajabu. Vitu vya nini? Vya ajabu. Majira yakifika, nataka ujifunze hili. Majira yakifika, anaziamuru mbingu, anaamuru ardhi, anaamuru kila kitu ziwe in favor of you. Maana yake vyote vikuelekee wewe. Yaani wakati huu ndio unaweza ukajiona kijukuu cha Yesu. Je, sikia mtu anasema, yaani mimi najiona kama ni kijukuu cha Yesu. Ni kwa sababu majira yamefika. Kwa hiyo Mungu anaamrisha wawe ni watu wote watakuelekea wewe, iwe ni mazingira yote yatakuelekea wewe, kwa sababu wakati wake umefika. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama hapa majira ya Sara kupokea mtoto yalipofika, Bwana alivunja mambo mengine. Hawa siku zao zilikuwa zimekoma, hawa walikuwa wazee, lakini Bwana aliamuru miili yao ikarudi kuwa vijana na mtoto akapatikana. Halo, halo. Wakati wa Israeli kutoka Misri ulipofika miaka 430, hata Farao alipojitahidi vipi kuwazuia wana wa Israeli hakuweza kuwazuia. Mwisho wa siku aliwaachia wakatoka. Halo. Na hata mbele walipokutana na bahari, kwa sababu majira yao ya kutoka yalikuwa yamefika, ndipo tunakutana na tukio la kwanza katika historia ya mwanadamu. Bahari haijawahi gawanyika, watu wakapita katika nchi kavu, ila kwa sababu majira ya wana wa Israeli yalikuwa yamefika, bahari iligawanywa ili Israeli wapite. Majira yako yakifika, Bwana atafanya chochote kile ili mradi lile jambo alilolisema kwamba litatokea kwenye maisha yako litokee. Haleluya, haleluya. Mwamini Mungu aliye hai, mwamini Mungu aliye hai, mtegemee yeye, mwangalie yeye, usiangalie mazingira, usiwaangalie wanadamu, usisikilize sauti za shetani, sikiliza sauti ya Mungu aliye hai. Yeye amesema nini? Wakati mwingine usisikilize hata sauti yako mwenyewe, maana we mwenyewe unaweza ukawa kikwazo, ukafanya mambo ambayo yanaweza yakachelewesha kufikia muujiza wako, yakaweza yakakuchelewesha kupokea ahadi yako. Funga masikio kusikiliza vitu vingine vyovyote vile, funga masikio kuangalia mengine yote ile, alafu mtazame Mungu aliye hai peke yake na ahadi zake. Na